Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, wataanza mara moja operesheni maalum nchi nzima ambayo pia itahusisha na makamanda wa usalama barabarani wa ngazi zote. Kwa baraza litasimamia ajali za barabarani katika maeneo yote ya nchi yetu kwa kuongeza ushiriki wao au muonekano wao katika maeneo yote ya nchi, hususan kwenye barabara kuu zinazoenda mikoani. Kwa kama sasa tulikuwa tunashuhudia ukaguzi wa wale abiria ambao wanalewa wakiendesha magari na kusababisha ajali umepungua, tunataka urudi katika kiwango cha kawaida ama uongezeke, ili tuhakikishe wanafanya kila linalowezekana kuzuia madereva ambao wanatumia vilevi vya aina yoyote katika huku wakiwa wanaendesha magari. Kwa operation moja inalenga, operation hiyo italenga katika vitu vingi, lakini mfano nimetoa umoja kwenye ulevi, kwenye mwendo kasi, kwenye mambo yote ambayo yanakiuka sheria za usalama barabarani. Kuchukua hatua kali dhidi ya wale ambao watakuwa wanakiuka sheria hizo. Kwamba kusiwe na msalia mtume, kusiwe na huruma ya aina yoyote katika kushughulika na madereva wazembe ambao wanagharimu maisha ya wananchi wa nchi hii, wanasababisha ulemavu kwa wananchi wa nchi hii, wanazalisha mayatima, wanazalisha wajane. Wawe wakali na wachukue hatua haraka. Na pia nimetoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuhakikisha wanalifacilitate baraza na kikosi hiki kuweza kutimiza malengo ya operation hiyo, ikiwemo kuongeza idadi ya askari, ikiwemo wakaguzi wa magari. Tumegundua kuna baadhi ya magari ambayo yanatembea yakiwa ni mabovu. Najua tupo katika hatua za mwisho za kuanza mkakati wa ukaguzi wa magari ya lazima kwa kutumia teknolojia za kisasa. Na katika kipindi hiki lazima wakaguzi wetu ambao ni askari waongezwe katika kikosi hiki, na maeneo ya ukaguzi vile vile yaimarishwe ili kupunguza idadi ya magari ambayo hayana sifa za kutembea na yamekuwa yakisababisha ajali kuwepo katika barabara zetu.
Kwa ujumla tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba tukitoka hapa tutoke na nguvu mpya na operation Kamambe ya kupambana na ajali za barabarani. Na mimi Mheshimiwa Waziri nikuhakikishie kwamba Jeshi la Polisi barabarani limejipanga vizuri kuanzia leo hii, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na sisi kikosi cha makao makuu tutatoka hapa tukiwa na nguvu kabisa shime kwa kabili madereva wakorofi, wavunja sheria za usalama barabarani, wavunja kanuni za usalama barabarani, kwa madereva walevi wanaoenda mwendo kasi, wenye magari mabovu na wale ambao wakatishi tiketi, wanaokatisha tiketi kwa bei ya kuruka na kila aina ya makosa ya usalama barabarani yatadhibitiwa ipasavyo kuanzia nukta sasa hivi kuendelea, na kauli agiza sio tu kuanzia mwishoni mwa mwaka, lakini mwishoni mwa mwaka Disemba hii mpaka Januari ya mwaka 24 na miaka yote, zoezi litakuwa la kudumu, Operation Kamambe. Takwimu zinaonyesha kupungua kwa matukio ya ajali na vifo vilivyotokana na ajali za barabarani ikilinganishwa na Oktoba na Novemba mwaka jana 2022, ambapo idadi ya ajali ilipungua kwa asilimia 28, idadi ya vifo ilipungua kwa asilimia 47 na idadi ya majeruhi kwa asilimia 36. Aidha, takwimu za mwezi Oktoba na Novemba 2023 zikilinganishwa na takwimu za kipindi kama hicho cha mwaka 2022 zinaonyesha kuwa kwa mwezi Oktoba idadi ya ajali ilipungua kwa asilimia 16, idadi ya ajali za barabarani kwa upande wa mabasi. Idadi ya vifo iliongezeka kwa asilimia 28 na idadi ya majeruhi iliongezeka kwa asilimia 11. Hali kadhalika kwa takwimu za mwezi Novemba 2022 zikilinganishwa na mwezi Novemba 2023, Idadi ya ajali imepungua kwa asilimia 17 na idadi ya vifo ilipungua kwa asilimia 23, idadi ya majeruhi imepungua kwa asilimia 12. Mheshimiwa, kwa kipindi cha mwezi Oktoba na Novemba mwaka huu tulikuwa na ajali za mabasi ya mchana 8. Mnafahamu kwamba mabasi yanatembea mchana na usiku, lakini kwa nyakati za mchana ajali za vifo Oktoba mwaka huu zilikuwa 8. Ajali za vifo zilikuwa 8 ambapo watu 31 walipoteza maisha na majeruhi 95 zitokana na ajali hizo. Kwa mwezi Novemba mwaka huu ajali zilizidi kupungua mchana, ambapo kulitokea ajali 4 tu ambazo zilisababisha vifo 29 na majeruhi 51. Na kwa nyakati za usiku kwa kipindi cha mwezi Oktoba hatukuwa hata na ajali moja ya mabasi kusafiri usiku. Kwa mwezi wote mabasi yalisafiri salama na kufika salama kuanzia mwanzo wa safari na mwisho wa safari. Lakini kwa mwezi Novemba ajali za vifo zilizotokea usiku ilikuwa moja, wote mnakumbuka pale Manyoni Singida, ilitokea ajali moja ambayo ilisababisha majeruhi 34 na vifo 14. Kwa hiyo jumla ya ajali kwa mwezi, jumla ya ajali za mchana zilikuwa 12 na vifo vilikuwa 60. Lakini kwa nyakati za usiku jumla ya ajali ilikuwa moja na vifo 14 na majeruhi 34. Kwa hiyo tunataka kuonyesha Mheshimiwa, tangu tangazo limetoka kwa kipindi cha miezi Oktoba ambapo serikali iliruhusu rasmi, hatukuwa na ajali za barabarani nyakati za usiku kuachilia ajali ile moja ya pale Manyoni. Lakini kwa mwezi Oktoba hatukuwa hata na ajali moja. Tutaendelea kusimamia. Na kama nilivyosema awali, maelekezo yako mbele ya baraza hili na kikosi cha usalama barabarani yatasimamiwa, na umesema unachotaka ni kuona matokeo, na matokeo ni ajali kupungua kama tutazimaliza kabisa, kuepusha vifo, kuepusha majeruhi na mali barabarani. Kwa wadereva wazembe, wadereva wanaoendesha mwendo kasi, wadereva walevi, wanaojaza abiria, wenye magari mabovu, nafikiri tuseme kwamba lugha ya sasa hivi kwamba kiama chao kimekaribia.